Harmonize inawezekana ndio msanii pekee ambaye anapoteza idadi ya mashabiki wengi kwa siku hizi, na mashabiki ambao huwaga anawapoteza basi wanaenda upande wa pili. Nazungumzia kwamba wanaenda katika sehemu ambayo ya mpinzani wake, namzungumzia Diamond Platnumz, au sio? Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na hii imeonekana baada ya kabisa ya Diva the Boss, miongoni mwa watu ambao walionekana kabisa shabiki kindakindaki wa Harmonize. Nikukumbusha kwamba kipindi cha nyuma kidogo ambapo alionekana kabisa Harmonize mara ya kwanza kabisa alipotoka WCB, alipoanza kuanza harakati zake mwenyewe, ngoma ya kwanza kabisa nazungumzia aliyoitoa, mambo yalikuwa ni mengi sana kwa upande wa Diva the Boss, alimshabikia sana Harmonize, lakini pia mwendelezo wa zile ngoma ambazo alikuwa anaendelea kuzitoa inaonyesha kabisa basi Diva the Boss alikuwa ni shabiki wake kindakindaki kinoma noma. Sasa upande wa pili, kile ambacho kimetokea baada ya kuonekana kabisa siku hizi bana Harmonize anaelekeza sana zile kiki ambazo kuna namna moja au nyingine mimi nazisema kwamba ndizo ambazo labda zimesababisha wale mashabiki wake kuondoka na kuelekea katika upande wa pili. Nazungumzia kwamba pale ambapo alianza zile kiki zake kati yake pamoja na Kajala Masanja, mwisho wa siku baada ya kuonekana kabisa alimzalilisha kinoma noma Kajala Masanja, mwisho wa siku pia ile sehemu basi ya kiki ambazo alikuwa anazitumia baada ya kuona kabisa mambo yamekuwa ni mabaya upande wake, pale ambapo alikuwa anapata mawazo mengi sana, sasa akashindwa mpaka kucontrol hasira zake, kufanikisha kwamba labda mpaka wale mashabiki zake ambao walikuwa wanamshabikia mtu mzima Harmonize, akaamua pia nao kuwasema ama kuweka katika listi ya watu wabaya kinoma noma. Sasa pale ambapo alimuhusisha pia Diva the Boss kusema kwamba miongoni mwa watu ambao alidiliki pia kushare video yake ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa utupu, basi ndipo ambapo bifu lao lilianza vizuri kabisa, au sio? Yaani kuna namna fulani hivi ambalo bifu huaga linaanzaga vizuri, si ndio? Kuna bifu huaga linaanzaga vibaya, alafu kuna lingine huaga linaanzaga vizuri. Sasa pale ambapo inaonekana kabisa basi bifu kati ya Diva the Boss pamoja na mtu mzima Harmonize, bifu lao limeanza. Diva basi akaona kwamba isiwe kesi, akaamua kuingia upande wa pili, upande wa Diamond Platnumz. Na siku hizi bana mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, kila saa huaga na mposti mshikaji kuonyesha kwamba ni shabiki yake kinoma noma. Lakini pia mwisho wa siku pia watu wakalinganisha kile ambacho anakifanya Diva na kusema kwamba basi Diva atakuwa basi anamhitaji mshikaji, ama kama hamuhitaji mshikaji basi atakuwa anahitaji basi kufanya kazi labda pale Wasafi na nini na nini. Kama unavyojua bana, Diva alikuwa ni mtangazaji pale Clouds TV pamoja na Clouds FM. Mwisho wa siku baada ya kutoka basi inaonekana kabisa basi ana haha, au sio? Kwenye kuhaha basi anajaribu sana basi kumwingia mtu mzima Diamond Platnumz kufanya vile ambavyo anaonekana kama ni shabiki kindakindaki kwa ajili basi ya kuhakikisha kwamba anaweza akapata nafasi yoyote ile katika lebo ya WCB ama katika media ya Wasafi. Nazungumzia kwamba anaweza kama mtangazaji pale Wasafi na nini na nini, mambo yakawa ni mengi kinoma noma, si ndio? Sasa kile ambacho amekiandika Diva the Boss kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwisho wa siku watu wakaweka maswali mengi sana kwa kile ambacho amekiandika. Kwa nini ameandika kile ambacho amekiandika? Akaandika kama hivi: mbona mnaumia sana nikimposti na nitawakera zaidi, mna mhaho mna haha. Hapa alikuwa anamzungumzia mtu mzima Harmonize, si ndiye? Kama nilishai kukuposti tulia, sasa hii ni zamu yake. In short sitaki lazimishana. Oh, ulikuwa huku ukahama, ukawa huku ukahama, haihusu. Hao pia walinikuta huku, nilianza huku, so nimerudi rasmi nyumbani kumenoga. No teams, no side, but I full support him mpaka nakufa. Nimeamua tu, hamna sababu yoyote, hata ajira sitaki. Kwanza nimejiajiri, nina Diva Media Africa, Shopa TV Diva, nina Diva hiyo hiyo nini. Okay, yani hizo tu zinanitosha kufanya kazi, maana yani kazi kazi, na nina hera kibao za NSSF, yani nakula pension afu at the age of 32 raha, sijui kesi haihusu. I have good lawyers sababu I did claim back. Everything I want is attainable. I don't want to compromise. Yani actually nimeamua na sirudi nyuma tena. Yani hapa ndo, au sio? Hiki ndicho ambacho amekiandika Diva the Boss. Alafu mwisho siku akawa ameendelea huku chini akaandika vitu vingi sana. Shukrani ya punda mateke, so mateke yenu ndio yamenifanya niwe hivi. My heart is clean, ila sitaki tena mnisahau kuhusu pension iko ya miaka 11 na nikinua mgongo nafuatilia soon, so sio mchezo. You regen raha na deka tu, njaa na shida ni zenu, mi ni level.
Ni levels baby, born with it. Kwanza jamani, kwanza nilikuwa nalipwa na mtu, sijatukana mtu, sijamzalisha mtu, yani mi niamua sitaki tena, nataka niwe neutral. So Vincent, mnalipwa mnaanza kuposti utopolo, nitawapeleka sehemu sahihi, maana kuna mtu bila kumposti Diva hapati comment. Nitadili na wewe uje siku hizi, sina huruma, shauri yako, acha kuniposti in your page, usije juta too soon. Ushajijua. Usiku mwema jamani, nasinzia. Love you my followers. Hichi ndicho ambacho amekiandika Diva the Boss kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho siku mambo akawa ni mengi kinoma noma kupitia akaunti yake ya Instagram. Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, si ndio? Hakikisha kwamba upiti na chochote kile ambacho kitakuwa kinatokea kupitia mitandao ya kijamii pale ambapo utakuwa umesubscribe, lakini pia utagusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube, si ndio? Hii ni kwako kabisa katika mwaka huu hapa 2021. Kwa hiyo hakikisha kwamba usicheze mbali sana na Kim Media kwa sababu mambo ni mengi sana ambayo yanakuwa na happen kila wakati, kila saa, kila dakika, si ndio? Hii ndio YouTube yako pendo kabisa ambayo inakusogezea mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 25 TC, si ndio? Mimi naitwa Otman Roger, asante sana kwa time yako nzuri na kipekee. Asante na kwaheri kwa sasa.